Limeandikwa ili kutufundisha, linatufundisha, linatupeleka wapi? Kukua wakamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua tunasemanga hakuna mkamilifu duniani, si ndio? Na ni kweli, si hakuna mtu mkamilifu duniani, si ndio? Hakuna mtu mkamilifu wapi?
Duniani.
Duniani, sawa eh? Lakini Wakristo pia si wakamilifu. Ezekiel chapter 28 verse 15. Chapter 28 verse 15 of Ezekiel. Soma.
28:15 Ezekieli, ulikuwa mkamilifu katika njia zako,
Inasema huyo ni Lucifer. Lucifer kabla ya uasi alikuwa
mkamilifu.
perfect. Sawa eh?
Naam,
Kabla ya uasi shetani alikuwa perfect, eh?
mkamilifu. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Shetani alikuwa mkamilifu tangu alipoumbwa.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kwa hivyo shetani alikuwa mkamilifu hata uovu ulipoonekana ndani yake.
Kwa wingi wa uchuuzi wako.
Asanti. Kwa hivyo shetani ako na experience ya perfection.
Ndio.
Si shetani ako na experience ya ukamilifu.
Eh.
Kwa hivyo shetani kuna wakati alikuwa mkamilifu. Sawa eh? Kwa hivyo tayari yeye ako na hiyo experience. Sawa eh?
Naam.
Sasa leo unasikia Wakristo wakisema hakuna mtu mkamilifu wapi?
Duniani.
Duniani. Tumeokolewa kwa neema. Yaani wewe ni mzinifu eh? Uendelee kuzini, neema ikukute huko ikuchukue, alafu ikupeleke wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Nani anaongea kwa huyo Mkristo?
Shetani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani alikuwa mkamilifu. Ndio maana ameelekeza dunia kuonyesha kwamba hauwezi ukawa mkamilifu.
Mkamilifu.
Great controversy. Sasa hapo tutoe haraka haraka eh? 518 Great Controversy 518 paragraph 1 GC 518. Soma mtumishi, unaweza pata?
Eh.
Soma.
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani.
Hapo sasa.
Inasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo linaendelea kwa karibu miaka 6,000 karibu linakwisha, na hivyo mwovu anazidisha juhudi zake maradufu
Nasema ehe eh ehe. And the wicked one redoubles his effort to defeat the work of Christ. Ehe.
ili kushinda kazi ya Kristo anayoifanya kwa niaba ya mwanadamu.
Kumbe shetani wakati ambapo pambano linaenda kuisha ambalo limepiganwa kwa zaidi ya miaka ngapi?
6,000
6,000. Anafanya kazi yake kwa haraka zaidi. Ehe.
na kukaza watu katika mitego yake,
Ili aweze kunasa watu ama dunia mzima katika mitego yake.
kuwashikilia watu katika giza na kutokutubu.
Yaani shetani ameshikilia watu katika giza na hawatubu. Yaani leo tuseme leo mtu ni mwizi. Sawa eh?
Naam.
Mtu ni mwizi na ni Mkristo. Shetani anamuonyesha kwamba hakuna mkamilifu duniani. Sawa eh? Kwa hivyo wewe umetoka kuiba ama umefanya njaro zako za wizi wizi, shetani anakuambia kwamba hakuna mkamilifu wapi?
Naam. Duniani.
Duniani. Kwa hivyo wewe hautakuwa na time ya kutubu. Sawa eh?
Naam.
Ama mtu ni mzinifu. Mtu ni mzinifu amezoea. Sasa yeye shetani anamwambia hakuna mkamilifu wapi?
Duniani.
Duniani. Kwa hivyo huyo mtu hana time ya kufanya nini? Ya kutubu. Na huo ndio mtego wa nani? Wa shetani. Soma.
Mpaka upatanisho wa Kristo unaisha,
Mpaka upatanisho wa Kristo unaisha.
na huku hakuna dhabihu nyingine tena kwa ajili ya dhambi.
Itakuwa hakuna dhabihu nyingine kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo shetani ni muongo, anatuonesha kwamba hakuna mtu mkamilifu wapi?
Duniani. Kwa hivyo tuendelee kufanya nini? Kutenda dhambi. Sawa eh?
Naam.
Kumbe ni mtego wa nani?
Wa Shetani.
Matthew chapter 5 verse 4. Matthew chapter 5 soma 48 verse 48.
Mathayo 5:48.
Inasema,
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu,
hati Wakristo watakuwa, basi ninyi mtakuwa wakamilifu
wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
kama vile Mungu alivyo But you therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Mkamilifu.
Kumbe Mungu ni mkamilifu na Wakristo lazima wakuwe Yani in short, sawa eh?
Wakamilifu. Naam.
Ili umuone Mungu, lazima ufanye nini? Ukamilike. Bwana asifiwe.
Amina.
Ili uweze kumuona Mungu lazima ukamilike, ndio uende face to face na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hauwezi ukasema umeokolewa kwa neema. Yaani wewe na dhambi zako, neema ikuchukue kupeleka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hiyo ni uongo wa nani? Wa Shetani.
Shetani.
Na nataka apotee na kila mtu.
Kila mtu.
First Peter, Petero wa kwanza, soma 1:15 na 16.
Petero wa kwanza 1:15.
Inasema,
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
hati yeye aliyewaita ni mtakatifu.
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Kumbe yeye aliyetuita ni mtakatifu. Sawa eh?
Naam.
But as he which hath called you is holy, so be you holy in all manner of conversation. Soma.
Kwa maana imeandikwa,
Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mienendo yenu yote. Yaani katika kuongea kwako kuwe ni kutakatifu, sawa eh?
Naam.
Kuvaa kwako mtakatifu, sawa eh?
Naam.
Kuongea, yaani kila kitu Mkristo anafaa akamilike, sawa eh? Kwa hivyo kuna ukaribu wa perfection and holiness, yaani kuna ukaribu wa utakatifu na ukamilifu, sawa eh?
Naam. Kabisa. Naam.
Hizo ni mtu na ndugu yake, sawa?
Naam.
17.
16.
Isoma.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa.
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kumbe imeandikwa Wakristo watakuwa watakatifu kwa sababu Mungu ni
Mtakatifu.
Pointi inaingia, sio?
Naam.
Tunaangalia kuna wale ambao wamekuja kama tushaendelea. Tunaangalia the perfection, holiness and sanctification. Ukamilifu, utakatifu na utakaso, sawa eh? Kwa hivyo tumeweza kuelewa tukaona kwamba aliyetuita ni mtakatifu, si ndio? Na ni mkamilifu pia. Kwa hivyo kama Wakristo lazima pia tukue wakamilifu na watakatifu.
Watakatifu.
Watakatifu. Hatuwezi tukatoka hapa duniani alafu tujipate mbinguni na dhambi. Hiyo ni uongo wa nani? Zaburi. Soma 19 verse 7. Kitu cha kwanza kenye kinatufanya tuwe wakamilifu ni nini?
Zaburi.
Neno la Mungu. Sawa eh?
Naam.
Neno la Mungu ndilo linalotukamilisha. Sawa eh?
Naam.
Soma.
Zaburi 19:7.
Inasema
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
hati sheria ya Mungu ni sheria ya Bwana ni ehe
Kamilifu. Kamilifu. Huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini.
Sheria ya Mungu ni perfect. Sawa eh?
Naam.
Huiburudisha nini?
Nafsi.
Ehe.
Ushuhuda wa Bwana ni amini.
Ushuhuda wa Bwana ni
Amini. Humtia mjinga hekima.
inasema the law of the Lord is perfect, converting the soul. Kumbe sheria za Mungu huanga zina convert the soul. Sawa eh?
Naam.
Convert, yani ilikuwa dhambini. Hiyo soul ikishapatana hizo sheria za Mungu inafanya nini? Inatoka kwenye Kwenye dhambi. Kwa hivyo sheria ya Mungu ni mkamilifu. Kwa hivyo Wakristo wa kweli, Wakristo wa ni nini kinawafanya wawe wakamilifu?
Kweli. Sheria ya Mungu.
Sheria za nani?
Sheria ya Mungu.
Sheria za Mungu. Sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo Mkristo wa kweli lazima atii nini? Sheria za Mungu. Lakini shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Uwanga anakuambia kwamba hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kutii sheria za zote 10. Ati hauwezi kabisa. Ati wewe umeshika zote 10, hauwezi. Ujanja wa nani? Wa shetani. Sheria za Mungu ni perfect, na Mkristo wa kweli lazima azitii ili awe perfect. Kama nani?
Kama Mungu.
First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza, soma 5:22. 5:22.
Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza inasema
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
hati mjitenge na ubaya wa kila.
Namna.
Wakristo wa kweli wanajitenga na ubaya wa kila.
Namna.
Hakuna kwa ubaya kazi, yaani hakuna ubaya wote, unajitenga. Soma.
23.
Soma.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Hati Mungu mwenyewe wa amani hawatakase kabisa.
Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe. Asante. Kwa hivyo inasema, and the very God peace sanctify you all. Kwa hivyo tunaangalia nini? Sanctification. Nani anatutakasa? Mungu mwenyewe, sawa eh?
Naam.
Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio.
Kweli.
Tunatakaswa na nini?
Na neno.
Neno la Mungu, sawa eh? Liko wapi? Si liko hapa kwa Biblia. Kuna mtu hana Biblia? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu sana kukua na neno la nani? La Mungu. Ni muhimu sana uwe na Biblia, si ndio?
Naam.
Unajua Yesu aliwaambia chapter 22 verse 36 Luka. Hebu soma hapo kidogo. Ni muhimu. Muhimu sana.
22:36.
Inasema ehe.
Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na uchukue,
Ehe.
na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue
Eh. Eh. Ati mwenye hana upanga auze nini?
joho.
Yaani uuze koti yako ununue nini?
Nunue mpango.
Upanga ni nini?
Biblia.
Ni muhimu sana. Yaani afadhali uuze nguo zako ununue nini?
Biblia.
Unajua Biblia ni muhimu, sawa eh?
Kwa hivyo mtu asikuwe na nguo mingi na hana Biblia.
Hazina maana. Si ndio?
Mtu anafaa kufikiria Biblia pia.
Yaani ni ndogo ya kwanza kuliko vitu zingine zote, ndio ya Biblia ndio.
Neno la kwanza.
Ya kwanza.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo.
Kweli.
Tunatakaswa na kweli ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tunaipata wapi?
Ndani ya maandiko.
Ndani ya maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana shetani ametupiga sana. Sasa nakuonesha kuna vitu hauwezi fanya. Eti hakuna mkamilifu kwenye dunia, hakuna mtakatifu, sawa eh? Kumbe kazi yako ni kukuja kusomea maandiko wapi? Na by the way, ukweli ni kwamba yale mafungu tunayoyatoa hapa hayawezi yakakupeleka wapi? Mbinguni. Sasa hizi fungu 10 tunatoa hapa leo zitakupeleka wapi? Na kutoka Sunday mpaka Friday uko duniani. Man U, akina Diamond, akina nani ndio wamejaa kwa kichwa. Siku ya Sabato ndo unakuja kusomewa maandiko mawili wapi? Hilo unasomewa hapa ni point tu, sawa eh? Lakini ikiwezekana hizo siku zingine sita ikiwezekana bado uwe wapi? Unajisomea neno la Mungu, sawa eh?
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni muhimu.
Watu wanunue nini?
Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Second Peter 3:14. Petro wa pili 3:14 inasema.
3:14.
Kwa hivyo tunaangalia perfection, holiness, sanctification, vitu tatu. Hizo ni vitu ambavyo Mkristo wa kweli anafaa awe nazo, lakini shetani anatuonyesha kwamba hauwezi kuwa hivyo. Soma.
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani kuwa hamna mawaa,
Kwa hiyo wapenzi, hati mfanye bidii ili muonekane kwamba hamna nini?
mawaa wala aibu mbele yake, aibu mbele yake.
Wala Soma.
Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu,
Nanyi muhesabu uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni
wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo.
Rudia verse 14. Rudia.
Kwa hivyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
Inasema, wherefore beloved, seeing that you look for such things, be diligent that you may be found of him in peace without spot. Sasa hiyo ndio point nataka tushike. Sawa eh? Without spot and blameless. Kwanza hiyo kwanza usije ukasahau hiyo. Sawa?
Sawa.
Spot and blameless. Spot ni nini? Zile dot dot. Si ndio? Sawa eh? Yaani Mkristo hana nini? Hana dot dot. Sawa eh? Hana spot and blameless. Mkristo hana nini? Kwanza hiyo kwanza. Hebu tutakuja hapo. Sawa eh?
Naam.
Tutarudi hapo. Hebu soma Waefeso 5. Waefeso 5. Waefeso ni 5 eh? Soma 27. Chapter 5 verse 27.
Waefeso.
Chapter 5 verse 27.
Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu
Nasema ati Yesu apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa
lisilo na hila. Kanisa la Mungu liwe takatifu lisilo na nini?
na mawaa
Lisilo na mawaa. Kumbe kanisa linafaa liwe halina nini?
mawaa.
Halina mawaa. Yesu anataka kanisa lake liwe bila spot, bila dot dot, bila blameless. Sawa eh?
Naam,
Last Day Event chapter page 55 paragraph 3. Soma hapo. MDE 55 paragraph 3. Soma hapo. Tunaona kwamba Yesu anataka kanisa lake liwe halina nini? Halina mawaa, yaani halina dhambi.
mawaa.
Soma.
Nimeagizwa kuwaambia Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, Mungu ametuita sisi kama watu tuwe hazina ya pekee kwake,
Kumbe Mungu sisi ametuita tuwe nini?
hazina ya pekee. Ameweka kwamba kanisa lake duniani litasimama katika umoja kikamilifu katika roho na shauri la Bwana wa majeshi hadi mwisho wa nyakati.
Soma.
Dot D, dot D.
Hapo iko sawa. Nasema I am instructed to say to Seventh Day Adventists that the world over God has called us as a people to be a peculiar treasure unto himself. He has appointed that his church on earth. Hati kanisa ambalo liko wapi?
Duniani,
Duniani, sio mbinguni. Liko wapi?
duniani.
Duniani.
Kanisa ambalo liko duniani kwanza kabisa tunafaa sisi ndio tunafaa tuangaliwe na mataifa, si ndio? Halafu tuwe nini? Perfect. Sawa eh?
Naam.
Nasema he has appointed that his church on earth shall stand perfectly united in the spirit And the counsel of the Lord. Kumbe kwa hivyo Mungu anataka kanisa lake liwe safi, ndio? Liwe kamilifu. Kanisa la Mungu linafaa likuwe kamilifu.
Kamilifu.
Unajua shetani amechanganya watu duniani, si ndio? Amechanganya watu duniani na ametuonesha kwamba hakuna vile tunavyoweza kukaa maisha takatifu. Yaani tukiwa duniani lazima tukue na dhambi, si ndio? Yaani duniani hakujaipatikana watu watakatifu duniani.
Wapo.
Kwa mfano mmoja, soma Mwanzo chapter 6 verse 9. Chapter 6 verse 9.
Mwanzo 6.
Genesis inasema
Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu.
hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu.
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
mkamilifu katika vizazi vyake.
Kumbe wakati wa Nuhu, sawa eh?
Naam.
Maasi ndiyo yaliongezeka, lakini Mungu alikuwa na kanisa lake takatifu.
Takatifu.
Hadi Nuhu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake.
Vizazi vyake.
Sawa eh?
Naam.
Nuhu alikuwa mtakatifu. Kwa hivyo hata kama watu wengine waliasi njia za Mungu, Mungu alikuwa na Wakristo wake duniani ama kanisa lake ambalo ni Nuhu na familia yake.
Yake.
Sawa eh?
Naam.
Na Matthew chapter 24. Matthew chapter 24 verse 37 inasema kama vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu, hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku za Sawa eh?
Mwana wa Adamu. Naam.
Kumbe vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu, siku zetu pia leo, siku za mwisho, ndivyo itakavyo
Kuwa.
Ndiyo, ni sawa. Shetani ametuonyesha kwamba hakuna mtakatifu wapi? Duniani. Na hatuwezi kutakasika tukiwa wapi? Duniani. Lakini wewe ukiwa unaona hivyo, Mungu bado ako na watu wake waaminifu na wakamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mfano mwingine, Ayubu. Soma. Kabla ya Ayubu, soma Tito 2. Tito 2 soma 11. Tito 2:11.
Inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Inasema ati neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote
Imefunuliwa.
Ehe.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Kumbe wale ambao wamefunuliwa neema ama wale ambao wamepata neema ya Mungu hawafanyi nini? Hawafanyi mabaya. Sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo kama umeokolewa na neema, haujipati tena kwenye dhambi. 12.
Tupate kuishi kwa kiasi
Tupate kuishi kwa kiasi
na haki na utauwa.
Ehe. 12. 12.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Nayo
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
Na haki. Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we shall live soberly, righteously and godly in the present world. Kumbe tutakuwa watakatifu wapi?
hapa duniani.
Hapa duniani, si ndio?
Naam.
Kuna watu wanafundisha kwamba tutakuwa watakatifu tukifika wapi? Hapana, lazima uexperience utakatifu hapa duniani ndio uende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Soma.
13.
Nasema
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
looking for the blessed hope
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, and the glorious appearing of the great God And our Savior Jesus Christ.
Mungu mkuu na Mwokozi. Christ.
14.
14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote
na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote.
Kwa hivyo point ni kwamba Wakristo wataishi duniani hii ya saa hii, sawa eh?
Naam.
Kwenye tuko leo, dunia ya dhambi, na bado wawe hawafanyi nini?
Maasi.
Hawafanyi dhambi. Ayubu 1:1.
Ayubu.
1:1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
Hati Ayubu alikuwa mkamilifu, alikuwa perfect na mwelekevu.
ni mmoja aliyemcha Mungu
Ayubu alikuwa akimcha Mungu.
na kuepukana na uovu.
Kumbe Ayubu alikuwa akimcha Mungu na kuepukana na nini?
Na uovu.
Sawa eh?
Naam.
8.
Ayubu 1:8.
Inasema,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Kumbe wakati wa Ayubu kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye anafanana na nani?
Na yeye.
Na Ayubu. Mungu katika hicho kipindi alikuwa na Wakristo wangapi
Mmoja.
duniani? Si ndio?
Naam. Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini?
Na uovu.
Mcheni Mungu na kumtukuza. Sawa?
Naam.
Ujumbe wa malaika wa kwanza unasemaje? Mcheni Mungu Utamtukuzaje Mungu ukiwa muovu?
Na kumtukuza. Hauwezi.
Sawa eh? Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza unasema tumche Mungu na kufanya nini?
Na kumtukuza.
Na kuepukana na Ayubu, hebu soma chapter 9 verse 2.
uovu.
Ayubu.
Ayubu 9 mstari wa 2.
Nasema 20, soma.
Kweli.
Soma 20.
9:20. Ingawa ni mwenye haki, ingawa ni mwenye haki,
Chapter 9 verse 20 Ayubu. Ayubu anasema kwamba hata kama yeye ni mwenye haki,
kinywa changu mwenyewe kinanihukumu.
kumbe wenye haki hawaendi wakijitangaza wao kwamba ni wenye haki.
Wenye haki.
Sawa eh?
Naam.
Wenye haki ni nani anayetangaza kwamba ni wenye haki?
Mungu.
Mungu mwenyewe. Endelea.
Ingawa ni mkamilifu, kitanishuhudia kuwa ni mpotovu.
Ingawa ni mkamilifu, kumbe hatuwezi tukaenda tukisema kwamba sisi ni wakamilifu. Mwenye anadeclare kwamba sisi ni wakamilifu ni nani?
Ni Mungu.
Soma 2:3 Ayubu. 2:3.
Ayubu 2:3.
Nasema si mara moja ama mbili ambayo Mungu alimtangaza Ayubu kuwa ni mkamilifu.
Bwana akamuuliza mkamilifu.
Sawa eh?
Naam.
Mwenye alimtangaza Ayubu kuwa ni mkamilifu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli hawaendi wakisema sisi ni watakatifu. Sawa eh?
Naam.
Ukipatana na watu wanajiita Wakristo, wanaenda wakitangaza kwamba wao ni watakatifu, sijui kanisa takatifu, sijui kanisa Katoliki katakatifu, sijui baba mtakatifu. Hiyo nani? Kanisa la shetani mwenyewe. Kwa hivyo mwenye anatangaza kwamba sisi ni wakamilifu ni nani?
Ni Mungu.
Mungu mwenyewe. James chapter 5 verse 7.
Yakobo.
Yakobo soma 5:7 inasema,
Kwa hiyo ndugu,
kwa hiyo ndugu,
vumilieni hata kuja kwake Bwana.
hii ni verse 7, sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa sababu gani?
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
11.
11.
Nasema, angalieni,
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
tunawaita ni heri wao waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Hati Ayubu alikuwa mwenye Hapa ndipo penye subra ya hao watakatifu.
Subira.
Wafanya nini?
Wazishikao amri za Mungu.
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na
Ushuhuda wa Yesu Kristo.
Hati Ayubu alikuwa mwenye nini? Mwenye subra.
Subira.
Sawa eh?
Naam.
Mpaka Yakobo amemrekodi nani? Ayubu kwamba alikuwa mwenye subra. Kwa hivyo Wakristo wa kweli lazima wakuwe wenye subra. Sawa eh?
Naam.
Na wawe watakatifu. John chapter 5 verse 29. Yohana 5:29 nasema. Kwa hivyo lazima tu experience maisha kwanza ya hapa duniani. Sawa eh?
Naam.
Tu experience maisha ya utakatifu hapa duniani. Kabla ya nini? Soma.
Inasema, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Inasema kwa hivyo kwenye kipindi cha mwisho kuna ufufuo wa kwanza ni akina nani?
Waliofanya mema.
Waliotenda mema
Waliotenda mema wanapata ufufuo wa nini?
Wa uzima.
Nehe.
Na wale waliotenda mabaya
Na wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo ni vizuri tuwe watakatifu kipindi gani?
Hiki.
Tukiwa uhai, sawa?
Naam.
Kabla ya kifo kutujia. Si ndio? Lazima tukue tutakasike kabla ya kifo. Sawa eh?
Naam.
Hiyo ni moja. Hiyo ndio iko karibu sana na mwanadamu. Na lazima pia tuwe watakatifu kabla ya alama ya nani?
Mnyama.
Ya mnyama. Yaani kupatikana. Crisis ikikupata kama hauko mtakatifu, hautajinasua. Si ndio? Utaingiliana na Roma na utaabudu siku ya kwanza ya nyuma ambayo ni alama ya nani?
Mnyama.
Ya mnyama. Kwa hivyo ni muhimu to experience, jifundishe kukaa maisha matakatifu leo. Jifundishe kuachana na dhambi lini? Leo. Sawa eh? Sababu gani? Hapa katikati ila ukufe ama huko mwisho upatikane na nini? Na alama ya mnyama. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Na kipimo cha Wakristo kwanza lazima tujue kama ni nini. Warumi 7:12. Warumi 7:12. Kipimo cha kujielewa kwanza ni nini? Unajua lazima ujielewe.
Basi
Ehe, soma.
7:12 Warumi.
Nasema
Basi Torati ni takatifu
ati Torati ni takatifu,
na ile amri ni takatifu
the law is perfect. Kwa hivyo amri za Mungu ni takatifu na ni za haki.
na ya haki ni za haki.
Kwa hivyo tunajipima na nini?
Amen.
Ndio Mkristo ajue kama yeye ni mkamilifu na ni mtakatifu. Anajipima aje? Na amri za Mungu. Si ndio?
Naam.
Unajipima na amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Amri za Mungu ni ngapi? 10, si ndio? Haushiki moja na uachane na nyingine. Si ndio? Unashika zote. Hapo ndipo unapojiona unasema na ni kweli. Niko sawa eh? Sasa haujitangazi kwamba wewe ni kamilifu. Mwenye atakuona kwamba wewe ni mkamilifu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na leo kuna event ambayo inaendelea. Event gani? Sealing. Sawa eh? Kwa hivyo leo Mungu akikuona akisema na huyu kweli ni mkamilifu, anafanya nini?
Anakutia muhuri.
Anakutia muhuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwalimu, sasa kwa mfano wewe kwa mfano tuseme unahubiri hivyo. Tuseme tunahubiri kule nje sasa. Mtu akuulize na wewe ni mtakatifu.
Ni swali.
Yaani mtu akuulize wewe ni mtakatifu. Hiyo unaweza mjibuje?
Oh, kwa hivyo kwa mfano mtu uko nje akuulize.
Wewe unahubiri utakatifu. Sasa naweza kuuliza wewe ni mtakatifu.
Utamjibu aje? Tupate majibu hapo.
Hakuna jibu.
Mimi nitajaribu na
Jaribu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Yaani kulingana na vile Biblia inaeleza, watakatifu ni Mungu anawajua, si ndio? Ndio anaweza tangazia watu huyu ni mtakatifu.
Kabisa. Kabisa.
Maana hata Daudi si alimuita mtakatifu.
Eh.
Lakini mimi siwezi jiita mtakatifu. Si ndio? Maana niko dunia ya dhambi.
Ya dhambi.
Niko dunia ya dhambi. Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye haki duniani, si ndio?
Duniani. Kabisa.
Maana mimi hata kama nang'ang'ana nisifanye dhambi, hata kuona si ninaona dhambi.
Kabisa.
Lakini nang'ang'ana nisifanye dhambi.
Nisifanye dhambi.
Sasa ni Mungu anajua utakatifu wangu, si ndio? Si mimi niende niambie Mungu mimi ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Unaona? Inakuwa hivyo.
Kabisa. Hatuendi tukijitangaza kwamba sisi ni watakatifu. Na tumesema tena, ukipatana na mtu huko nje, oh, sijui kanisa letu takatifu, sijui baba mtakatifu, sijui siku vitu kama hizo. Sawa eh? Kwanza hao sio nani?
Naam.
Sio Mungu.
Sio wa Mungu.
Sasa nilikuwa nataka ni hiyo tu point nilikuwa nataka kuonyesha, maana watu wanakumbana na maswali mengine mpaka wanashindwa watajibuje.
Kabisa.
Lakini sasa tukisoma, tukiangalia kitabu cha Ufunuo 10 na ile 14:12, ni Mungu mwenyewe anasema kama vile umesema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, wale wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Takatifu.
Ya Yesu.
Kwa hivyo watakatifu Mungu anawajua hivyo. Na Ayubu anasema ingawa mimi ni mtakatifu, kinywa changu lazima nijishuhudie niko mwovu. Ingawa Mungu amesema mimi ni mkamilifu, lakini mimi siwezi hata nikijishuhudia.
Kabisa. Hapana.
Na alafu jambo la pili, tunaposoma kitabu cha Methali 27 mstari wa pili.
Aya ya kwanza na ya pili.
Methali 27 mstari wa pili. Nataka aya ya pili.
Inasema mwingine na akusifu wala si kinywa chako mwenyewe,
Ehe. Kwa hivyo wengine wanafaa kuangalia waone utakatifu ndani yako, wala si kinywa chako mwenyewe. Ehe.
mtu mgeni wala si midomo yako wewe.
Si unaona sasa hiyo point? Kwa hivyo wale wanaoenda kwa midomo yao wenyewe inaonekana sasa wako na wanajisifia udhalimu. Lakini sasa hiyo andiko inasema mwingine anafaa kukuona kidogo akili Mungu aseme wale watu, yule mtu ni mtakatifu.
Akusifu.
Kabisa. Revelation chapter 22 verse 11.
22:11 kitabu cha Ufunuo.
Inasema
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
kumbe kuna mahali itafika. Sawa eh?
Naam,
Na by the way, mwenye anatoa hiyo ujumbe, mwenye kudhulumu na azidi ni nani?
ni Mungu.
Yesu mwenyewe. Soma.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Na mwenye uchafu na azidi kukua mchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
ati na mwenye haki na azidi kufanya nini?
kufanya haki.
Baadaye hapo ndo mwisho kabisa wa kila kitu, si ndio?
Naam,
Hapa ni event gani? Yaani wakati Yesu anasema hivyo, wakati huo malaika anaamka anasema hivyo, tuko wapi? Sunday law. Sawa eh?
mlango umefungwa.
Mlango umefungwa kila mahali, hakuna rehema kwa mataifa na kwetu.
Rehema hakuna.
Na by the way, tusiongelelee sana watu huko nje. Tufanye nini? Tujiongelelee sisi. Kwa nini? Afadhali watu wa nje, afadhali Wakatoliki, afadhali Waislamu, afadhali mtu ambaye hata hajawahi kanyanga wapi? Kanisani. Kwa nini? Yeye hana nuru kama yako. Kwa hivyo mlango utafungwa wapi kwanza? Kwa hivyo hatari iko kwako sana sana. Sawa eh?
Naam.
Wewe ambaye uliyesikia ukweli ukaukataa, mlango utafungwa. Afadhali haungesikia ukweli kama huu. Quotation.
Mwalimu wangu.
Volume 5. Uko swali?
Kwa hiyo umesema hakuna aliye mtakatifu, hakuna ambaye anaweza jiita mtakatifu. Mambo ya Walawi 11:11:44 nasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho Aina yoyote kiendacho juu na chini. Mstari wa 45 asema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo sasa, si hapo tukiwa tunamfuata Mungu, sisi ni watakatifu.
Amina.
Hiyo ni kabisa.
Sisi ni watakatifu kabisa.
Lakini sasa kuna pointi pale.
Sasa
Wale walioambiwa yaani iweni watakatifu kama nilivyo. Wangesimama na kuanza kujiita watakatifu.
hapana.
Unajua ni kwa sababu gani? Wao wenyewe walilemewa kwa hiyo safari. Maana sasa Mungu aliahidi ya kwamba kweli kama mtatii na kufuata hivyo nimesema. Unajua amri za Mungu ni takatifu. Warumi chapter 7 nimesema mstari wa 12. Sasa walikuwa waende sawasawa na zile ndio waige utakatifu wa Mungu, wasitamani, wasikue walafi, waende sawasawa na Mungu. Lakini kama hawaendi hivyo, Mungu ametamka utakatifu, lakini ule kutamka vile kuna kitu ilikuwa iambatana na ile kutamka kwa kuwa watakase nafsi, lakini wangekataa.
Tutakase nafsi kwanza, si ndio?
Waliahidiwa utakatifu ambao wakikubali. Ndio maana Mungu anasikia, unasikia point inasema, sikiliza. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu niliyewatoa, kwa maana mimi ni Bwana niliyewatoa kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa. Unaona, mkikubali mtakuwa, si ati mko, mtakuwa watakatifu kama nilivyo.
Mtakuwa
Kwa hivyo hata saa hii Mungu ako na watakatifu kwa hii dunia, hata saa hii
Asante.
Na sasa wao walikataa kukubali, wakakataa kuwa watakatifu.
wapo.
Sisi sasa tumekubali, sisi watakatifu.
Si ndio hivyo sasa, lakini sasa point iko na hapa sasa. Ndio maana andiko inasema huwezi simama ukajisifu. Ayubu, hebu turudie ile Ayubu 19 mstari wa 20 mstari wa 19:20 Ayubu
Ayubu 9:20
9:20.
9:20 yenyewe ni kweli.
inasema, ingawa ni mwenye haki,
Si Mungu alisema? Si Mungu alisema, aliambia shetani umemuona mwenye haki wangu Ayubu?
Kabisa
Ni Mungu mwenyewe alikuwa amesema,
kinywa changu mwenyewe kinanihukumu.
Mimi mdomo wangu siwezi enda nikijishuhudia, lazima nijihukumu,
Ingawa ni mkamilifu, kitajishuhudia kuwa mpotovu.
Si unaona sasa hii dunia Ayubu mwenyewe angesimama na kujaribu maana ile safari ukijiona mtakatifu haupige au ng'ang'ani hiyo safari tena. Si ndio? Kwa hivyo lazima kila siku sisi wale wanaokaribia mbingu ama wanaotafuta juhudi za kuja mahali Mungu alipo ama na kuangalia kazi ya Yesu, wanang'ang'ana kujiona wenye dhambi zaidi ndio waendelee kuletwa karibu na Mungu.
Unakuwa umejitia
Sasa unajua inasema
kujiona kwamba hatufai.
kabisa.
Na pointi nyingine ni kwamba ni nini inatufanya sisi tukue watakatifu? Kwanza, kitu ya kwanza, Nuhu alikuwa mkamilifu, si ndio? Tunajua Nuhu alihubiriwa. Alihubiriwa na nani? Mungu mwenyewe. Alisikia Injili, sawa eh? Akaiamini.
Naiamini.
Kwa hivyo yeye akapata neema mbele ya macho ya nani? Si ndio? Sasa akakamili.
Kamilika.
Juu ya ukisikia ujumbe unauamini. Ukiuamini sio ni neema. Sasa leo hapa kwenye tuko hapa tuko na neema. Kwa nini? Tuko na ujumbe wa kweli. Sasa ni wewe sasa aidha ukubali ama ukatae.
Na mfano ukisoma kitabu cha Yohana 15 aya ya 3 kuna vile inasema, Yohana 15 aya ni ya 3.
Inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia.
Yesu anaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kabisa.
Kile kinafanya watu wawe watakatifu ni neno la nani?
La Mungu.
La nani?
na Mungu.
La Mungu. Wakati watu watalisikia neno la Mungu na wafanye hivyo linavyosema, lile neno linaendelea kuwatakasa hatua kwa hatua. Si useme umekuwa mkamilifu mara moja, hauwezi.
Hapana.
Tabia haitengenezwi kwa siku moja. Ndivyo kwa maana hata wale watakaopotea, ukiangalia kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 4, Yesu tunaitwa katika ushirika mtakatifu, tuwe watakatifu jinsi alivyo mtakatifu.
Asante.
Na sasa hii tabia ya kuwa mtakatifu inaenda hatua kwa hatua. Ndivyo kwa maana ukiona Ufunuo 22:11 pale inasema na mchafu na azidi kuwa nani?
Sawa.
Mchafu. Na mtenda mema azidi kufanya nini?
Fanya mema.
Kutenda mema. Kwa maana mlango wa rehema wakati utakao umefungwa, utakapofungwa, wale waliojifundisha kuwa watakatifu, yaani kufuata nyayo za Kristo, yaani neno lake, watakuwa pamoja naye, na hiyo itakuwa imeweza kuingia ndani yao. Na wale ambao hawatajifunza haki nao wataendelea kufanya maovu. Sasa hata wakijaribu watashindwa, kwa maana tabia itengenezwe kwa siku moja, inatengenezwa siku nyingi.
Asante. Asante. Sasa mtumishi, tulikuwa wapi? Volume 5. Volume 5, 5T 466 paragraph 2. Mahali kunasema it is a solemn thing to die, but a far more solemn thing to live. Every thought and word and deed of our lives will meet us again. Soma Kiswahili.
Ni jambo zito kufa, lakini ni jambo zito zaidi kuishi.
Ehe. Eh.
Kila wazo na neno na tendo la maisha yetu linatukana nasi tena, linakutana nasi tena.
Ehe. Eh. Linakutana na sisi tena. Ati kwa mfano ukikufa leo, ukifa lini?
Leo.
Sawa eh?
Naam.
Tuseme umekufa leo ukiwa mlevi, sawa eh? Siku ya mwisho utaamka ukiwa nani?
Mlevi.
Pastor.
Mlevi.
Sawa eh? Kumbe kifo akibadilishi nani?
Tabia.
Akibadilishi mtu ama tabia ya mtu. Ukifa leo ukiwa mwenye dhambi, utaamka ukiwa na
Sawa.
Dhambi.
soma.
Tunachofanya sisi wenyewe katika wakati wa majaribio,
What we make of ourselves in probationary time, wakati wa neema.
kwamba lazima tubaki milele.
Ehe.
Kifo huleta kuharibika kwa mwili, lakini haifanyi mabadiliko katika tabia.
Eh. Ehe.
Kuja kwa Kristo hakubadili tabia zetu.
Kukuja kwa Kristo hakubadili nini?
Tabia zetu inazirekebisha tu milele zaidi ya mabadiliko yote.
Eh. Kwa hivyo Yesu akija, ulikufa ukiwa mwenye dhambi, hata kuja hakubadilisha tabia. Tabia unafaa uibadilishe lini?
Sasa
Leo ukiwa. Hebu soma hapo chini.
hai
Soma tu na Kizungu.
na Kizungu.
Eh, soma tu.
Again I appeal to the members of the church to be Christians,
Eh. Ati tena anaambia washiriki wa kanisa wawe kama yani wawe wa Kristo, ehe.
to be Christ-like,
Sasa wawe kama nani?
kama Kristo.
Tutoke hapo sasa. Great Controversy GC 664. 664 paragraph 1. Mahali kunasema in that vast throng are multitudes of the long-lived race that soma na Kiswahili.
Katika umati huo mkubwa.
Hapo hapo sasa. Na hiyo chapter ni nzuri, kaisome nyumbani.
Kwa Kiswahili iko vipi?
Kwa Kiswahili iko, muambie kwa Kiswahili.
547
547.
paragraph 3.
Soma.
Katika umati huo mkubwa kuna kundi kubwa sana la jamii ya watu walioishi maisha marefu sana.
Ehe. Ati kumbe shetani ata wakati wa mwisho ataamsha watu ambao walioishi kabla ya nini?
Naam.
Ya gharika.
Gharika.
Ehe.
Watu wenye kimo kirefu na wenye akili nyingi, waliojitoa kuongozwa na malaika walioanguka, waliotoa ujuzi na maarifa yao yote kujitukuza wao wenyewe, watu ambao ustadi wa kazi zao za ajabu ziliufanya ulimwengu kuabudu Vipaji vyao kama Mungu, lakini ambao ukatili na mabunio yao maovu yaliyoinajisi dunia kwa kuharibu sura ya Mungu yalifanya awafute kutoka usoni mwa viumbe vyake.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Kabisa. Soma. Kwa hivyo wakati wa mwisho, si kuna wale ambao Yesu atachukua aende nao wapi? Mbinguni. Wenye dhambi wakibaki, wakati wataamshwa, wataamka. Kama kwa mfano, kuna watu ambao tunaambiwa kuna wanajeshi ambao walikuwa hawapigani na wao, yani hawashindwi. Ndio? Tuseme mtu kama Goliathi. Goliathi ataamka akiwa aje? Si ataamka akitafuta watu wa kuua? Si alikuwa muuaji?
Amka akitafuta silaha zake.
Ataamka akitafuta silaha zake. Si ndio? Kwa hivyo tunaambiwa aje? Kukuja kwa Yesu ama kifo akibadilishi mtu tabia. Unafaa uexperience maisha matakatifu ukiwa wapi? Duniani, wakati unaishi leo. Sawa eh? Umkubali Yesu na uishi maisha matakatifu. Chapter 14 verse 9. Revelation. Chapter 14 verse 9. Ufunuo. Soma haraka.
Ufunuo 14:9.
Inasema.
Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Ati kwanza huyu malaika anaamka wakati gani? Sunday law. Sawa eh?
Naam.
Wakati wa crisis. Si ndio? Anaonya watu, jichunge usije ukapokea alama ya mnyama.
Na yeye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
Kumbe yule ambaye atakayepokea ama yule ambaye atakayeenda kanisani siku ya nini?
Ya Jumapili.
Ya Jumapili. Huyu atapatana nani? Na ghadhabu ya Mungu. Soma.
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
Pasipo kuchanganywa na maji.
katika kikombe cha hasira yake.
Kwa hivyo kuna ghadhabu ya mtu ambaye atakayekataa amri za Mungu na kushika amri za nani?
Za mnyama.
Za mnyama. 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Watakatifu.
Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Sawa eh?
Naam.
Sasa huyu ni malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Hebu rudi 5. 14:5.
14:5.
Kwa wa kwanza sasa, kwa wa kwanza.
Wa kwanza. Kisha nikaona malaika mwingine.
Tutoke wa kwanza tuende watatu. Soma.
Ufunuo 14:6.
Soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Rudi 5.
5.
Soma 4. Kwenye context.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Ati hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na makanisa ya Jumapili ama pamoja na miunganiko ya madini za dunia.
Kwa maana ni bikira.
Ati hawa ni
bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Hawa ndio wanaomfuata mwana kondoo kila anakoenda.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu.
5.
5. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
wala Hawana blameless, hawana spot, hawana dot dot. Yaani mtihani eh? Mtihani sana. Watakatifu wa Mungu ambao Yesu atawapata katika kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho ni lini? Kwa hivyo si kuna uwezekano ni sisi. Kwa hivyo ni vizuri tujitahidi, tusikuwe na nini? Tusikuwe na ndoto, tusikuwe blameless. Sawa eh? Tusikuwe na dhambi yoyote, iwe ndogo ama iwe kubwa. Soma 6.
6.
Soma
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Soma 7.
7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema, ati mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Kwanza, kumcha Mungu na kumtukuza ni kufanya nini? Kumcha Mungu na kumtukuza ni kufanya nini? Methali 8:15.
Methali 8:15.
8:15. Anza 13.
13.
13.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Hati kumcha Mungu ni kufanya nini?
Uovu,
Mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kuchukia Soma.
uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Njia mbovu. Kumbe ujumbe wa malaika wa kwanza unaambia wanadamu kwamba wamche Mungu na kuachana na nini?
Na uovu.
Early Writing 67 paragraph 2. Early Writing. Mbio mbio mtumishi. Mwenye atapata asome. Early Writing 67 paragraph 2. Mahali kunasema, as I saw what we must be in order to inherit glory. Soma.
Nilipoona jinsi tunavyopaswa kuwa ili kurithi utukufu,
Huyu ni anasema kwamba alipoona jinsi tunavyopaswa kuwa ili kuurithi utukufu.
kisha nikaona jinsi Yesu alivyoteseka ili kupata kwa ajili yetu urithi mkubwa sana. Niliomba tubatizwe katika mateso ya Kristo
Aliomba kwamba tubatizwe katika mateso ya Kristo
ili tusije tukaingia katika majaribu.
ili tusije tukaingia katika
Majaribu.
Kwa hivyo ili tusiingie katika majaribu tutabatizwa na nini?
Katika mateso ya Kristo.
Soma.
Inaendelea kusema ili tusije tukaingia katika majaribu, wavumilie kwa saburi na furaha, tukijua yale Yesu aliteswa ili sisi kwa umaskini wake na mateso yake tupate kuwa matajiri. Malaika akasema, jikane nafsi yako, mnapaswa kupiga hatua haraka.
Soma.
Baadhi yetu tumekuwa na wakati wa kupata ukweli na kusonga mbele hatua kwa hatua.
Sasa hapo ndo kwenye point. Sikiliza kwa makini, sawa eh?
Naam.
Some of us have had time to get the truth and to advance step by.
Na baadhi yetu tumekuwa na wakati wa kupata ukweli na kusonga mbele hatua kwa hatua.
Rudia. Kumbe tumekuwa na wakati. Sawa eh?
Naam.
Unajua tunasema tena hatukurupuki mara moja pa tuwe wa Kristo na twende mbinguni. Sawa eh?
Naam.
Kuna step. Ufalme wa Mungu uko na step. Lazima u experience kabla ya kutiwa muhuri na Mungu. Kabla Mungu akuone wewe ni mtakatifu, ni siku moja.
La.
Soma.
Inaendelea kusema, na kila hatua tuliyopiga
And every step we have taken.
imetupa nguvu ya kuchukua inayofuata.
Soma.
Lakini sasa wakati unakaribia kuisha,
But now time is almost finished.
na kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa miaka mingi
Ati kile ambacho tumekuwa tukijifundisha kwa miaka mingi,
itabidi wajifunze katika miezi michache.
kuna kile ambacho sisi tumekuwa tukijifundisha kwa miaka mingi, si ndio?
Naam.
Tukihubiri huko nje tukiwaita, itabidi tuwafundishe kwa miezi ngapi?
Michache.
Si ndio?
Naam.
Nataka tukisema oh, ni wageni, sijui usiwasomee, sijui. Soma.
Inaendelea kusema, pia watakuwa na mengi ya kutojifunza na mengi ya kujifunza tena. Wale ambao hawangepokea chapa ya mnyama
Those who will not receive the mark of the beast
na sanamu yake wakati amri itakapotolewa, lazima wawe na uamuzi sasa wa kusema
Lazima tukue na uamuzi wa lini?
sasa
We must have decision now to say
la,
no.
hatutazingatia utaratibu wa mnyama.
We will not regard the institution of the beast. Kumbe tunafaa kusema hapana lini?
Sasa.
Inaeleweka, si ndio?
Naam.
Sinaeleweka. Kwa hivyo kuna kujiandaa. Kuna kujiandaa ama kuandaliwa. Nyingine moja, volume 5. Volume 5. 5T 135 paragraph 3. 5T. Hatukurupuki leo pa na kwenda mbinguni. Sawa eh? Lazima tuandaliwe. Sawa?
Naam.
5T volume 5
Kujinyima.
Paragraph 3. 135 paragraph 3.
135 paragraph 3.
Kujinyima na msalaba ni sehemu yetu.
Hapo. Soma.
Kujinyima na msalaba ni sehemu yetu.
Ehe.
Je, tutakubali? Hakuna hata mmoja wetu anayehitaji kutarajia kwamba wakati majaribu makubwa ya mwisho yatakapotujia, roho ya kujidhabihu,
Roho ya kujidhabihu, self sacrificing,
na ya uzalendo itasitawishwa.
Inasema none of us need expect that when the last great trial come upon us, a self-sacrificing patriotic spirit will be developed. Sawa eh?
Naam.
Itafanya nini? Soma na Kiswahili.
Itastahishwa kwa muda mfupi kwa sababu inahitajika. Hapana. Kwa hakika roho hii lazima ichanganywe na uzoefu wetu wa kila siku.
Kumbe lazima tuwe tumezoea kila siku.
Kila siku.
Wakati wa mateso ukiingia ama Sunday law ikiwekwa, sawa eh?
Naam.
Lazima uwe uli experience kitambo huko nyuma. Sunday law iwekwi ndio sasa ukuwe Mkristo, ndio uache kula nyama, ndio uache kunywa pombe, ndio uache kuvuta bangi. Sawa eh?
Naam.
Ikiwekwa hakuna time tena ya kuachana na uovu. Ukipatikana ukiwa nje. Sawa eh?
Naam.
Kuingia itakuwa ngumu. Kwa hivyo lazima tu experience kuwa wapi? Hapa ndani, sawa? Lazima tuchezee wapi?
Naam. Hapa.
Otherwise kama utakuwa na dhambi, sawa eh? Wakati Sunday law itakapotangazwa na ianze kulazimishwa, itakuwa vigumu kuingia wapi?
Ndani.
Sawa eh?
Naam.
Imeisha? Soma.
Inaendelea kusema na kuingizwa katika akili na mioyo ya watoto wetu
Na sasa huo uzoefu tunafaa tuingize katika akili na mioyo ya watoto wetu
kwa kanuni na mfano. Akina mama katika Israeli wanaweza wasiwe wapiganaji wenyewe, lakini wanaweza kuinua wapiganaji ambao watavaa silaha zote za kupigana na vita vya Bwana.
Kwa hivyo pointi yangu iko wapi? Iko kwamba lazima tujiandae, lazima tuandaliwe. Tunaandaliwa na nini? Na neno la Mungu, wakati ambapo tuko na wakati. Sawa eh?
Naam.
Leo ndio tuko hapa, si ndio? Ndio tuko na wakati wa kusema hapana kwa dhambi. Alafu sasa tuzoee kukaa bila dhambi.
Dhambi.
Otherwise ukiendelea kukaa na dhambi zako kidogo kidogo, wakati alama ya mnyama itakapokuja kuwekwa, hautarudi nyuma, si ndio? Utaenda na uende kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyingine moja. Sawa eh? COL. Christian Object Lesson. Soma 412 paragraph 1. 412 paragraph 1. Mahali kunasema it is in crisis that character is revealed.
Ni katika mgogoro ambapo tabia inafichuliwa.
Yaani Sunday law ndio tutajua huyu ni Mkristo na huyu si
Mkristo.
Yaani kama kuna wakati unakuja, si ndio? Wakati unakuja ambapo tunajua kumbe huyu alikuwa Mkristo na kumbe huyu mwingine hakuwa Mkristo. Wakati unakuja utashangaa, nilikuwa nakaa hapa nikuhubiria, kumbe sikuwa mkweli.
Kweli.
Sikuwa mkweli. Utashangaa si tuko dhati hapa. Wakristo hapa hata ni wawili. Sikia hiyo? Kwa hivyo it is in crisis that character is revealed.
Ni katika mgogoro ambapo tabia inafichuliwa.
Sawa eh? Tutoke hapo. Zefania 2:1. Zefania 2:1.
Zefania 2:1.
Nasema
Jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi.
jikusanyeni. Ehe.
Kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana.
Hii siku ambayo Zefania anaiongelelea ni siku gani? Soma.
Kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana, mtafuteni Bwana.
Kumbe tunafaa tumtafute Bwana lini? Ni kabla ama ni baada?
Kabla. Kabla.
Yaani tunafaa tumtafute Bwana kabla ya Sunday law ama ni Sunday law ikikuja?
Kabla.
Sawa eh? Kwa hivyo tunafaa tujiandae kabla Sunday law haijafika, tuwe wacha Mungu, tuwe tumeshika ujumbe wa kwanza, wa pili na watatu. Sawa eh?
Naam.
Kwa nini? Warumi 15:4 inasema kwamba yaliyoandikwa yaliandikwa kwa sababu ya nani?
Yetu sisi.
Tunaoishi wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Chapter 25 verse 6, Mathayo.
Mathayo 25.
Soma. 6.
25:6 Mathayo.
Soma.
Lakini usiku wa manane,
Lakini usiku wa manane,
pakawa na kelele.
Hati usiku wa manane pakawa na hii ni habari ya wale wanawali watano
wenye hekima,
wenye hekima na wengine wajinga, si ndio?
Naam.
Soma.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Hati usiku wa manane makelele zikakuja kwamba bwana harusi amekuja, tokeni mkamlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Wakaondoka wote,
wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo,
Kumbe kuna wale wenye busara ambao walijiwekea akiba ya mafuta yao.
Maana taa zetu zinazimika.
Ati wale wapumbavu taa zao zilifanya nini?
Zilizimika.
Zilizimika. Sawa eh?
Naam.
Mafuta ni nini? Mafuta ni nini? Roho Mtakatifu. Sawa eh? Kumbe imefika mahali bwana harusi ako karibu. Tunaenda kufanya nini?
Kumlaki.
Kumlaki. Ati kuna wale ambao ni wenye hekima. Sawa eh? Walikuwa na mafuta extra. Si ndio? By the way, unajua hapa ni nini? Hapa kwenye hii event ni nini? Chapter 13 verse 15, Ufunuo. Soma 17.
13:17.
Nasema.
Kitabu cha Ufunuo.
Nasema
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza.
Yaani hapa ni Sunday law ka. Sawa eh?
Naam.
Wakati ambapo hakuna kuuza wala kununua.
Kununua.
Wakati huu itakuwa hatuwezi tukakutana hapa tuuze wala Sasa hii tunauza na kununua.
kununua.
Tunafanya nini sasa hii? Nyinyi ni wazuri. Mlichukua hatua mkakuja kununua. Sawa eh? Mnunua nini? Neno la Yesu na ni la bure. Si la siku zinakuja, usiku unakuja ambao hakuna kuuza wala Hakuna kupatana mahali kama hapa.
kununua.
Tu exchange mind kidogo, sijui vile nasema. Siku zinakuja ambapo hakuna kitu kama. Kwa hivyo lazima uwe na extra oil. Si ndio? Ili hizo siku zikija taa yako isifanye nini? Izime. Sasa kuna wale ambao ni wajinga, wako huko nje. Kazi yao ni kushughulika na maisha. Oh, sijui wanafanya huko nje biashara zao hawajali, si ndio? Wewe ambao umepiga hatua aje hapa kujifundisha Biblia, utakuwa na extra oil. Wale ambao wako huko nje ambao hawashughulikii mambo ya Mungu, ndio hawa wanakuja kuambia watu kwamba fanya nini? Wawape kidogo. Kwanza, oil ina represent Holy Spirit. Sawa eh? Ya pili, mafuta yanawakilisha kitu gani nyingine ya pili? Hebu kwanza Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16:3, 16:13.
Chapter 16 verse 13.
Samueli wa kwanza.
Nasema
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ati wakati ambapo Samueli alipomwekelea Daudi mafuta, Daudi akapata nini?
Roho wa Bwana.
Roho Mtakatifu, si Mungu Roho. Sawa eh?
Naam.
Daudi alipata nini?
Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu, si Kwa hivyo sisi hatuna Mungu Roho, tuko na kitu cha kwanza, mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu.
Mungu Roho.
Kitu cha pili, mafuta yanawakilisha character. COL. Soma hapo mtumishi. Christian Object Lesson. COL 411 paragraph 2. 411 paragraph 2. Mahali kunasema, soma.
411 paragraph 2.
Nasema
Hii ndilo darasa ambalo wakati wa hatari hupatikana wakilia
This is the class that in time of peril are found crying.
Amani na usalama. Wanaituliza mioyo yao katika usalama na sio ndoto ya hatari. Wanaposhtushwa na ulegevu wao,
Soma.
wanatambua unyonge wao, kuwasihi wengine wawatolee upungufu wao.
Soma.
Lakini katika mambo ya kiroho hakuna mtu anayeweza kumaliza upungufu wa mwingine.
Inasema they discard their destitution and entreat others to supply their lack.
Neema ya Mungu imetolewa bure kwa kila nafsi.
Neema ya Mungu imetolewa bure kwa kila nafsi.
Ujumbe wa Injili umetangazwa.
Ujumbe wa Injili umetangazwa kwa kila mmoja.
Aliye na kiu na aje, na yeyote atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Lakini tabia haiwezi kuhamishwa.
Sasa hapo sasa. Point iko hapo. Rudia.
Lakini tabia haiwezi kuhamishwa. Hakuna mwanadamu anayeweza kumwamini mwingine.
Inasema but character is not transferable. Yaani hauwezi ukachukua katabia kako kazuri ukanigawia. Sawa eh?
Naam.
Hadi unakuanga na tabia nzuri sana unigawie. Inawezekana?
No.
Soma.
Hakuna mwanadamu anayeweza kumwamini mwingine.
No man can receive the spirit for another.
Hakuna mtu anayeweza kupokea roho kwa ajili ya mwingine.
Kumbe ukiwa na mafuta yako ya kutosha, kunigawia kwanza ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hivyo Holy Spirit ama mafuta ya wale wanawali ambao Yesu amezungumzia kwanza ni Roho Mtakatifu. Sawa eh?
Naam.
Mkristo awe na Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, tabia yake iwe nzuri. Kwa hivyo siwezi kuwa na tabia yangu nzuri niende nigawie mlevi. Inawezekana?
Hawezi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Point imeeleweka, si ndio?
Amina.
Asante. Hebu soma, soma ishe. Soma, soma ishe.
Inaendelea kusema hakuna mtu anayeweza kupokea roho kwa ajili ya mwingine. Hakuna mtu anayeweza kumpa mwingine tabia ambayo ni tunda la utendaji kazi wa Roho. Ijapokuwa Nuhu na Danieli
Ijapokuwa Nuhu na Danieli na Ayubu
na Ayubu walikuwamo ndani yake, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa mwana wala binti, ila watajiokoa nafsi zao wenyewe kwa haki yao.
Imeisha? Sasa tutoke hapo. Kwa hivyo hakuna kufanya nini? Hakuna kugawia mtu tabia. Ama mafuta ambayo tumepewa na Mungu, hakuna kugawiana. Unless ukuje ununue na si kwa pesa. Ni bure. Lakini siku zinakuja ambapo hakuna kuuza wala hakuna kupatana mahali kama hapa tuweze kubadilishana maneno.
Kununua.
Wakati huo Biblia zitafanya nini?
Zitachomwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 119 172. Chapter 119 verse 172. Zaburi. Inasema?
119 172.
Inasema,
Ulimi wangu na uimbe ahadi yako,
ulimi wangu na uimbe ahadi yako.
Maana maagizo yako yote ni ya haki.
Kumbe maagizo ya Mungu yote ni Soma.
ya haki. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia,
Mkono wako uwe tayari kunisaidia.
Maana nimeyachagua mausia yako.
Kwa hivyo Wakristo watachagua mausia ya nani? Ya Mungu. Naye Mungu atafanya nini? Atatuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudi, hebu unaona COL 412 paragraph 1, kusoma hapo. COL 412 paragraph 1. Nasema
Ni wakati wa mgogoro.
Hapo hapo. Maana nasema
Ni katika mgogoro ambapo tabia inafichuliwa. Ni katika mgogoro ambapo tabia inafichuliwa. Wakati sauti ya bidii inapotangaza usiku wa manane, tazama bwana harusi anakuja,
Bwana harusi anakuja.
Tokeni nje ili kumlaki. Na wale wanawali waliolala wakaamshwa kutoka katika usingizi wao. Ikaonekana ni nani aliyekuwa amefanya maandalizi kwa ajili ya tukio hilo.
Soma.
Pande zote mbili zilichukuliwa bila kujua, lakini mmoja alikuwa tayari kwa dharura.
Ati pande zote mbili
zilichukuliwa bila kujua, lakini mmoja alikuwa tayari kwa dharura na mwingine alipatikana bila maandalizi.
Nasema both parties were taken unaware, but one was prepared for the emergency. Soma.
Na mwingine alipatikana bila maandalizi.
Mwingine akapatikana bila maandalizi.
Kwa hiyo sasa msiba wa ghafla na usiotazamiwa, jambo ambalo huleta nafsi uso kwa uso na kifo, litaonyesha ikiwa kuna imani yoyote ya kweli katika ahadi za Mungu. Itaonyesha kama roho inadumishwa na neema. Jaribio kuu la mwisho linakuja mwishoni mwa rehema ya mwanadamu.
Sasa hapo ndo kwenye point. The great final test comes at the close of human probation. Sawa eh?
Naam.
Ati Sunday law itakuja lini? Jaribio la mwisho linakuja lini?
Mwishoni mwa rehema ya mwanadamu.
Kumbe ukisikia Sunday law imewekwa, mlango umefanya nini?
Umefungwa.
The crisis inatuonyesha ni event gani.